Well, jana mtu ambaye alikuwa ni mke wa star wa muziki Harmonize ambaye ni Sara, yeye pamoja na familia yake walionekana kwamba wamekwenda mahakama ya wilaya ya Temeke, kituo cha jumuishi cha masuala ya kifamilia, umeona bana, ambapo hiyo posti ilionekana kwake mtu mzima Sara aliposti katika Insta story yake ikionyesha kwamba yeye ameshafika katika mahakama hiyo, lakini za ndani zilisemekana kwamba Sara alifika pale kwa ajili ya kumshtaki Harmonize kuhusiana na masuala mazima kwamba alikuwa ni mume wake. Kwa kuna pasenti ya mali ambayo walikuwa wanatakiwa wagawane, umeona bana. So hiyo ni moja kati ya story ambayo ilitrend sana jana. Sasa later on jana usiku mtu mzima Harmonize alikuja akaposti hii conversation ambaye walikuwa wakichat DM yeye pamoja na mtu mzima Kajala kuhusiana na hilo swala la Sara kufika mahakamani. So pengine labda kuna wakili, umeona, mwanasheria ambaye alimcheki Harmonize kuhusiana na kwamba pengine anahitajika kituoni and all that. Sasa Harmonize alikuja akaposti hichi, I mean, hii ni conversation ambaye ni ya kwake mtu mzima Kajala pamoja na Harmonize wakizungumzia swala la Sara. Conversation ilikuwa inasema hivi: nataka niandike talaka tatu, sio mke wangu. Kama ameandika kwamba yeye kufanya kazi ya umalaya si mchongo, sio chaguo langu, umeona? Akawa ameweka na emoji za kucheka. Kajala akaja akamuuliza maana yake ni nini? Akasema yani ananishtaki mimi kama nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu, sijui mali gani wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da hata pakulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa ni za wapi jamani? Akaeka na emoji ya kucheka akasema da. Kajala akaja aka reply kwenye hiyo chat ya Harmonize akasema achana naye, umeona bana. Sasa baada ya hapo Harmonize alikuja aka screen capture ile screenshot, I mean hiyo conversation, na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kuposti akaandika lol, even my wife don't bother, kuwa na mwanamke mwenye akili ni raha, I just high why I'm posting it. Umeona, akawa anamaanisha kwamba alikuwa yuko high na happy baada ya mwanamke wake kumjibu hivyo ambaye ni Kajala, na akasema kwamba ni kitu ambacho kimemfurahisha, ndio maana mpaka amejikuta amekipost, umeona bana. So sasa hivi story ambayo inaendelea pale Konde Village ni kuhusiana na mtu mzima Sara kutaka kulipwa malipo yake as in ya kuwa mke wake, kugawana mali na mtu mzima Harmonize. So hii imekuwa ni story kubwa kwelikweli ambapo imegusa page nyingi za udaku, umeona bana, na page nyingi za habari kuhusiana na mtu mzima Harmonize. So let's keep it wait and see kuona hili sakata litakwendaje. Je, Sara atalipwa and all that. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz and of course niko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali ambayo yametrend katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram. Na